UWT, habari za mchana. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa kutupa afya na kutukutanisha. Lakini pili niwashukuru na kuwapongeza ninyi wakina mama wa Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza. Nimejikuta mwanaume niko mwenyewe huku ndani, nikasema na mimi nilikuwa UWT. Kuna Dula na DJ afadhali. Lakini nimealikwa jamani, katibu alinialika akasema basi angalau wasalimie tu wale wakina mama, maana tangu nimefika hapa sijawahi kukutana nao.
Karibu sana DC wetu.
Na mimi nina furaha kubwa sana kuwakuta wakina mama mko active.
Sana.
Mna morali, mna furaha, na mwenyekiti ametangaza kuunga mkono maazimio ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo wakina mama wa Lushoto, hongereni sana.
Asante sana.
Wakina mama wangu, mimi naomba niseme tu kwamba mimi kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, ninafahamu hakuna uhai wa chama bila wakina mama. Sio chama tu, hakuna uhai duniani bila wazazi. Sio jumuiya ya wazazi, kina mama ni wazazi.
Asante.
Si ndio jamani? Kwa hiyo uhai wa Chama cha Mapinduzi unachagizwa na uwepo wa jumuiya hii ya wanawake. Niwapongeze sana kwa kufanya siku zote chama chetu kuwa na kung'ara, lakini ninafahamu pia kwamba hata sisi tunasema hii ni jumuiya lakini tuna chama. Ninafahamu hakuna mwanaume bila mwanamke, na uimara wa chama chetu hautaweza kutamkwa tusipotaja jumuiya hii ya kina mama UWT. Sisi wanaume, hata ukisema wewe ni mwanaume sana, akasimama mwanamke mmoja tu akasema hamna, sio mwanaume sana, nani atabisha? Si wote watakubali? Kwa hiyo bila ninyi sisi hamna kitu, si ndio? Kwa hiyo tunawashukuru na nawapongeza sana kwa kuwa hivi. Ndugu zangu, mimi sitaki kuvuruga sana kikao, najua mna mengi ya kuongea. Nimekuja kuwasalimia na ninafurahi kuona mmechangamka namna hii. Na baada ya kuwasalimia mtaniruhusu niende nikaendelee na majukumu mengine. Lakini wakati nakuja nilipigiwa simu na mheshimiwa mbunge anaitwa Sekiboko, sijui mnamfahamu. Akaniambia, Mheshimiwa DC unaenda wapi? Nikamwambia nimealikwa na wakina mama. Akasema, wakina mama wangu. Sasa hawa wakina mama ngoja nikutumie lunch ili ukifika uwape. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge amewasalimia sana, amesema anawapenda sana, na amesema kila mama aliyeingia hapa leo akale lunch ya shilingi 20,000. Nimemaliza. Sasa kama ndo namna ni hii jamani, wataweza kweli? Basi mimi niwashukuru kwa nimetumwa. Mimi ni mtumishi tu, nimetumwa na mheshimiwa mbunge. Sina baya, sina dhambi. Lakini naamini hata mheshimiwa mbunge hana baya. Sio mkasema nimeanza kampeni, hapana. Na kama shangwe hii na mimi nitaanza tabia ya kutafuta lunch jamani. Mbona nianze leo. Leo mheshimiwa mbunge ameanza, mimi nitaendelea. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwatakie kikao chema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee kuyajenga UWT na chama chetu tukijiandaa na uchaguzi mkuu ujao. Mama Samia mitano tena. Asanteni sana mwenyekiti, Mungu awabariki sana.